Mfanyabiashara na mke wa zamani, by the way, ama mpenzi tunaweza kusema wa zamani wa msanii wa muziki wa Bongo Flava Aslay Isaka, bidada Tessy Chocolate mwenye chocolate zake. This time around kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story ameishia na sisi taarifa mara baada ya yeye kuweza kufanya uchunguzi wa VVU, virusi vya ukimwi, and after aka come up kwenye Insta story kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa ajili ya kuweza kuwaonesha wadau kwamba yuko gado, yuko vizuri, yani hana maambukizi ya ukimwi ama virusi vya ukimwi. Kwa wewe mtazamaji ambao unaendelea kutufuatilia, huyu ni mke wa zamani wa Aslay Isaka na miongoni mwa dada ambao waliwahi kutajwa kuwa na mahusiano na star wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. Katika kipindi tofauti tofauti ziliwahi kutoka stories zikionyesha kuwa location ambayo aliwahi kuwepo Hamisa Mobetto, Zari the Boss Lady katika kitanda cha star wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul ni kama zilikuwa zinashabihiana hivi, na moja kati ya picha ambayo iliwahi kusambaa mitandaoni ikimuonesha Tessy Chocolate akiwa yu pamoja katika mazingira ambayo yalikuwa yanawahi kuoanishwa na hao wanawake ambao nimewataja ambao waliwahi kuzaa na star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Lakini miongoni mwa hoja pia ambazo zilikuwa zinazungumza ni pamoja na ukaribu wa Esma Platnumz na Tessy Chocolate ambao mpaka sasa hivi bado upo miongoni mwa hao wawili. So hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinatengeneza zile tension, maswali mengi sana ya namna gani ambavyo hili swala linaweza likawa linapigiwa mstari katika mazingira kama haya. So Tessy Chocolate ametandika daruga la vipimo vya VVU kwa maana ya virusi vya ukimwi na kuweka wazi kwamba hana maambukizi yoyote, na hii inawezekana ni baada ya kupata danga jipya, au sio? Unajua kupata danga jipya down ni kama unakuwa unatengeneza mazingira kuweza kujiweka sawa, yani umepima wewe. So kama umepima, maana yake jambo linakuwa limekaa kwenye mstari wake na kila kitu kinakuwa kimekaa kwenye kiwango cha VVIP. Hayo ni majibu ya Tessy Chocolate na ni dhahir hana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Inaonekana sehemu ambazo alipita manake ni salama bin Salmin, Aslay Isaka salama. Star muziki Diamond Platnumz ambaye anatajwa pia naye kuweza kulingua hapo salama, si ndio? Kwa hiyo hiyo ni baadhi ya connections ambazo stories ambazo zinazungumzwa. Lakini hivi kwa nini watu wengi wamekuwa wanakuja kutoa majibu au wanaweka daruga wazi baada ya vipimo vya VVU kuonekana kuwa ni negative and not a positive? Hivi kwa nini? Mbona watu wanasema kama ni makubwa haya? Hivi inakuwaje yani? Kama angekuwa nao angekuja kuonesha. Watu wanakuwa wanauliza hivyo kwamba kama angekuwa amepata maambukizi ya virusi vya ukimwi angekuja kuonesha. Inawezekana ikiwa ni labeling hili jina wala tarehe. So hata mimi hapo inawezekana ukachukua pia na kuposti asijue akasema umepima VVU. Sasa shida ni hiyo. Of course hivi ni vipimo ambavyo haviainishi tarehe wala siku. Sasa watu wakawa wanasema hii inawezekana Tessy kama amechukua hata vipimo vya mtu mwingine na akaja akaviweka hapo kwenye Instagram kwa ajili tu ya kutafuta attention katika mazingira ambayo anajaribu kuoanishwa hapa ili tu aweze kupata comment nyingi na kuweza kuzungumziwa kama ambavyo tumepata time sisi hapa ya kuja kumjadili na kumzungumza kwenye Instagram. Sasa bahati mbaya hizi HIV testing hapa hazina tarehe, hazina nini, wala haziainishi kwamba hili jambo limefanyika katika mazingira gani. So ni baadhi ya hoja tu ambazo zinaonekana kuweza kuibuliwa na kuweza kutengenezea mazingira hivyo. So hivyo vipo negative katika mazingira ambayo yanaonekana hapo, lakini wanasema hii hapa it's a labeling, hakuna jina wala tarehe. Inawezekana pia watu wengine wakawa wanaweza pia na wao kuweza kufanya kama hivyo katika mazingira ambayo yanazungumzika hapo. Sasa wewe unakubaliana na namna gani ambayo inaonekana hapa? Kwa sababu watu wanasema inawezekana alipima hata mwaka jana. Sasa vipimo mwaka jana kweli jamani aje avitumie sasa hivi kwenye Instagram account yake, na sio tu kujinufaisha yeye katika eneo la kuweza kuwa negative, lakini anapotoa majibu hayo maana yake pia anauaminisha umma na wafuasi wake kwamba yeye mwenyewe yuko negative and not a positive. Kwa hiyo sio kwamba eti ameweka hapo vipimo vinaweza vikawa viko hivyo. Na bahati mbaya pia vipimo sasa hivi ambavyo amevitumia hapo test ni vipimo ambavyo vinaonekana pia Kuonesha tu kwamba wewe hujaathirika, yani kama umeathirika umeathirika. Sasa umeathirika lini havionyeshi dhahiri, lakini kama hujaathirika pia havionyeshi kwamba ni tarehe na nini. Sasa hizo nafikiri zinakuwa kwenye documentation, hasa kama umeenda hospitali kuweza kucheck, unaenda kucheck kule unakutana nayo hiyo issue, kwa na mazingira mengine yanakuwa yamesimama katika eneo elekezi kama ambavyo hivyo. Jamani, Tessy yuko barida yani. Tessy ana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Inawezekana pia sasa hivi akawa yuko tayari pia kama danga jipya tao na mambo gani mengine yanakuwa yamesimama katika mstari wake na kila kitu kinakuwa kimekaa kwenye eneo la viwango vya VVIP. Mara mwisho umepimwa ukimwi lini? Mara mwisho umepimwa VVU lini? Na ulipewaje majibu? Ilikuwaje wakati unapokea majibu? Na vipi kuhusiana na namna ambavyo wewe ambaye hauna utamaduni wa kupima umepanga kwenda kupima lini kwa ajili ya kuweza kutambua afya yako kama ambavyo Tessy Chocolate imeweza kushare na sisi? Hebu unaweza ukashare na mimi matokeo yako au majibu yako ya VVU hapo kwenye comment section. Ulipopima ilikuwaje na ulipewa majibu gani? Kama ulikuwa positive umechukua hatua gani, na kama ulikuwa positive kwa maana negative ulichukua hatua gani? Drop comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.